Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe, sasa aulize swali lake.
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa jimbo la Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala upo kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa sura ya 287 na 288 pamoja na mwongozo wa uanzishwaji wa maeneo ya utawala wa mwaka 2014. Hivyo halmashauri ya wilaya ya Rungwe inashauriwa kufuata utaratibu huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, kwa sasa serikali imetoa kipaumbele katika kuboresha na kukamilisha miundombinu msingi kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo ili yaweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na baadaye kuendelea na maeneo mengine kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa. Asante.
Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nifanye marekebisho kidogo, sio halmashauri ya mji wa Tukuyu, ni mji wa Tukuyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa taratibu na sheria, nilikuwa nataka nijue majukumu hasa ya miji midogo ni nini. Wale watumishi wa miji midogo wanatakiwa wafanye majukumu gani hasa hasa katika ukusanyaji wa mapato ya ndani pamoja na matumizi yake. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba niombe serikali kama inaweza kaandaa muongozo ambao utasaidia hizi miji midogo kuweza kujitegemea na kukua ili hatimaye baadaye wawe na uwezo wa kuhudumia wananchi katika maeneo yao ya kiutawala, hasa katika ukusanyaji wa mapato na matumizi na kuyasimamia matumizi hayo. Asante mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa jimbo la Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka za miji midogo zilianzishwa kwa mujibu wa sheria na zina majukumu yake, zina baraza la madiwani wa mamlaka mji mdogo, lakini pia zina mwenyekiti, zina mtendaji wa mamlaka, lakini pia zina mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo. Na kazi zao pamoja na majukumu mengine ni pamoja na kuhakikisha kwamba zinakusanya mapato katika eneo lao la utawala katika mitaa yao, lakini pia kuwasilisha mapato hayo katika akaunti ya halmashauri mama, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ndiye accounting officer halmashauri hiyo. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kusimamia miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika mitaa ambayo inaunda mamlaka mji mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka mji mdogo ni hatua ya kwanza ya kuelekea kupata kibali ya kupandishwa hadhi kuwa halmashauri ya mji. Kwa hiyo hii ni hatua ya mwanzo wakati wanajenga uwezo wao kujiendesha kuelekea kwenye halmashauri ya mji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili kuhusu mwongozo wa miji hii kujitegemea, kwa sababu hii ni hatua ya kukua kuelekea kwenye halmashauri ya mji. Maana yake wakishafika hatua ya halmashauri ya mji wanakuwa na mkurugenzi ambaye ndio accounting officer, na inakuwa ni baraza la madiwani la halmashauri ya mji ambao lina majukumu yote kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa. Asante.